Nje ya ukuu wa wilaya, mimi Gift Isaya Msuya ni mfanyabiashara na bado ndoto yangu hiyo ya biashara natarajia kuiendeleza ili niweze kukua na kuwa mfanyabiashara mkubwa Tanzania na duniani.
Una familia?
Kwa kweli familia sina ya kwangu mwenyewe binafsi, lakini ninao familia ya ndugu zangu na wadogo zangu ambao wazazi waliniachia wakati walivyofariki. Kwa hiyo hiyo naitem kama ni familia yangu moja kwa moja kwa sababu wote wananitegemea mimi.
Okay, pengine labda unapitia wakati gani mgumu unapokuwa upo katika nafasi kubwa alafu labda hauna familia kwako binafsi?
Kwa kweli changamoto zipo kwa sababu saa nyingine unajua kwenye mahusiano unapotoka ofisini labda umepata changamoto field huko, ama umekuja umechoka, unahitaji upate mtu wa kukutia moyo, ama kuna vitu vimekukwaza, unapotaka kupata mtu wa kukushauri sasa wa karibu ambaye unamwamini 100% wa kukushauri kwa karibu, lakini kukutia moyo kwa yale magumu unayopitia, unakosa kwa kipindi kile. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tunapitia. Lakini pia napata changamoto kubwa kupata mtu sahihi wa kuanza naye maisha, kwa sababu kila anayekuja anaweza akawa anakuja kwa sababu ana lengo, anakuangalia wewe kama mkuu wa wilaya, ama anakuangalia wewe kama mtu ambaye tayari umeshapiga hatua moja, ama anaangalia nini unamiliki. Kwa hiyo nikiwa kama binti mdogo katika hatua hii napata changamoto kubwa sana. Lakini pia uaminifu, watu wengi wamekuwa sio waaminifu, anaweza akakushawishi jambo fulani ukaanza kuliendea kwa ukamilifu, lakini kumbe yeye alikuwa anajaribu tu.
Mtu anapokuwa peke yake hana familia, mara nyingi kusimamia vitu na kusimama kwenye uongozi inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu mara nyingi anafanya maamuzi yake binafsi kuliko kufanya maamuzi ya jumuiya. Hilo kwako unapambana nalo vipi?
Wanasema uwezo wa mtu upo ndani yake. Kile anachoshawishiwa au anachoshauriwa na mwingine ni kuongezea tu ile thamani na kiwango, lakini yeye mwenyewe utendaji wake upo ndani yake. Mimi naweza nikatoa mfano, nimekaa kwenye wilaya ngumu kama Kinondoni nikiwa katibu tawala ambaye ndiye mtendaji mkuu wa ofisi kwa wilaya ngumu kama Kinondoni. Bado nilikuwa naweza kuchukua maamuzi magumu, nilikuwa naweza kufanya mambo makubwa, na nimefanikiwa sasa na uwezo wangu ukaonekana na kupewa nafasi na dhamana hii nyingine kubwa tena ya kuja kuwahudumia watu wa Uyui katika nafasi ya juu zaidi. Kwa maana hiyo inaonekana uwezo wangu pia wa kufikiri hauko mdogo hivyo. Kwa hiyo sitegemei kwamba nipate mawazo kutoka kwa mtu mwingine ndipo niweze kutekeleza majukumu yangu. Yule anaweza akawa anakushauri, lakini kwa yale mazuri unayachukua, kwa yale mabaya unayaacha. Hivyo hivyo hata kama sio mtu wako wa karibu. Mimi nafanya kazi na viongozi wengi, na wabunge, na mwenyekiti wa halmashauri, na mkurugenzi, lakini na watendaji wa halmashauri ambao ni wakuu wa idara pamoja na maafisa wengine. Tunashauriana kwenye mambo mengi katika kuihudumia jamii. Kwa hiyo sitegemei kwamba niwe na mtu wa karibu kwanza ndipo nipate ushauri, lakini naweza kuwatumia na watu wengine wanaonizunguka pia kupata ushauri ili niweze kutoa huduma iliyo bora zaidi.
Huwa haifikii kipindi unapata mawazo makubwa sana kutokana na kwamba uko peke yako?
Hapana, si kwa kiasi kikubwa, ni kwa kiasi kidogo tu kibinadamu lazima inatokea. Lakini bahati nzuri nina familia ambayo inanipenda, inanionyesha upendo, inanishauri pale ninapokuwa na changamoto, na marafiki pia na watu wa karibu wananishauri. Kwa hiyo wanaziba lile gepu la mtu wa karibu ambaye angeweza kunisaidia hayo. Kwa hiyo sioni ugumu wowote kwa sababu nina ushirikiano mkubwa na watu wengine wanaonizunguka kwenye jamii. Kwa hiyo mi kila siku ninavyolala, naamka, naendelea na majukumu yangu, lakini naendelea kumwomba Mwenyezi Mungu anipe mtu ambaye ni sahihi, ambaye hata kuja kukatisha ndoto yangu, ambayo ndoto yangu mimi ni kuja kuwa kiongozi mkubwa sana wa kitaifa ambaye nitahudumia jamii moja kwa moja. Hiyo ndo wito wangu. Nimeitwa kuanzia ndani ya moyo wangu tangu nikiwa binti mdogo, na hata katika ninavyokuwa nimekuwa nikiota kuwahudumia wananchi na kuhudumia jamii.